Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Ça dit, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein?
Mume wangu. Vipi?
Safi, kwani vipi?
Yaani nikupo nafua kule nje. Eti nashangaa eti nguo zimefikaje ndani wakati nguo nilizitoa nje na sabuni nilitoa kule nje. Nguo zimefikaje ndani?
Yaani sijakuelewa.
Nikupo nafua kule nje. Mara ghafla nashangaa pa hamna sabuni. Mara hamna nguo. Yaani nimeshtuka, yaani nimesema nini shida? Alafu nashangaa nimeingia huku ndani nakuta nguo na sabuni huku ndani. Sijui kuna. Alafu pa narudi ndani nakuta nguo ziko hapa kwenye nani kwenye sakafu na sabuni nimeikuta hapo.
Lakini si nguo hizi hapa na sabuni hii hapa.
Lakini inashangaza, lakini mimi nguo nilizitoa nje nikawa nafua kabisa. Na mikono yangu angalia mpaka sasa hivi inaloa kabisa. Yaani nikupo kule nje nafua.
Au ulichanganya tu labda. Kweli kabisa ulichukua nguo ukaenda kufua hizi.
Hapana kabisa. Ndio kabisa. Ndio wewe umelala kabisa, yaani mimi nimechukua nguo nimeenda kufua. Nashangaa tu ndio hivyo tena imetokea hivyo.
Sasa inawezekanaje?
Mimi sijui hii nyumba ina marumaru gani jamani. Basi sijai kuona lakini.
Anyway, basi chukua tu kamalizie mke wangu. Haya mambo yana mwisho. Chukua tu nguo na sabuni, malizia.
Yaani naweza sijui nianzie wapi. Yaani mume wangu kipi? Yaani nilipokuwa kule shambani nakuta kuni kule. Yaani ule mtoto ambaye nisha kumua amenitokea tena kule shambani kati nakuta kuni.
Nani? Musa? Ah. Unajua mke wangu sasa hivi naona tangu ile tukio litokee wewe unazidi kuchanganyikiwa.
So
Juzi umeniambia masuala ya sabuni. Sasa hivi anakutokea mtu, una uhakika kabisa yule mtoto alifariki.
ndio dawa mwanangu. Kunywa. Lala. Lakini amenitokea nikiwa shambani nakuta kuni.
Musa ambaye mimi namjua mimi yule atokee tena.
Ndio.
Hivi inawezekana?
Yaani sijui Uniamini. Wewe ile juzi nilivyokuwa nafua pale si yale maruerue yalianza toka ile juzi. Na hapa uniamini tena.
Sasa shida itakuwa nini? Yaani Musa kabisa, una uhakika kabisa ni yule mtoto.
Ni yeye. Mungu wangu, mimi nachanganyikiwa kabisa. Kwani huyo mtoto ulimzika ndio?
Bila si tulimzika.
Kwani
Sasa twende unionyeshe, kwa sababu wewe unaongeaga sana lakini sijawahi mimi kushuhudia chochote.
mimi usinione naongea sana.
Sehemu gani ulikuwa unachukua kuni hizo?
Huku.
Twende unionyeshe. Twende. Ni wapi sasa?
Huku hivi. Hiyo kuni zangu hizi hapa. Sasa nilikuwa nakwambia yani nakuna nikakuta.
Na kuni si ndio hizo hapo?
Ndio kuni hizi hapa hivi. Mungu, yaani kumwona tu hivi ikabidi tu nikimbie yani
Yaani hii eneo ndio umemuona kabisa.
ndio. Nisielewi. Ikabidi nikimbie sasa nitafanyaje?
Kwa hapa ndio ulipomuona.
Ndio, si unaona mume wangu na kuni kabisa hizo hapo. Mimi nakudanganya kila siku unaniambia mimi ni Mungu kila siku.
Kwa hiyo tutafanyaje kwa hili swala?
Mimi sielewi tena.
Sababu inaonekana sasa inakuwa tatizo.
Ndio. Sio nafanyaje?
Lakini unajua mimi siwezi kukuamini. Sawa, kuni nimezikuta, lakini mtoto yuko wapi? Yaani mtoto angekuwepo kwa sababu wewe unaongea sana. Yaani ningemuona ndio ningejua tutafanyaje.
Lakini kama ni uongo nisingekuwa nakuja huku kwamba nikuonyeshe kuni ziko. Singe ningekuonyesha kule hivi mashamba, shamba ni kubwa hadi kule ningekuonyesha kwamba nilikuwa hapa hivi. Lakini mbona mimi nimekuja specifically hapa hivi? Kwamba nilikuwa nafanya kazi hapa hivi.
Mimi siwezi kukuamini hata kidogo. Labda nikimuona kwa sababu wewe unaongea sana mke wangu.
Yule pale